Sasa hivi nini kinasumbua sana?
Nasikia ninajisi pressure sijui kitu gani basi ovyo ovyo nasikia.
Sasa mzee wangu, unajua kwa mfano ukiwa kwenye hizi hali, labda kuna muda ushawahi kukaa kuhusu ile mambo ya urithi labda ukaandika. Sababu unajua bwana hivi vitu vinaanzaga hivi hivi.
Yaani mimi unaniona mimi nakufa sio? Nikwambia pressure yani kama unaona mimi nakufa. Eh?
Hapana, sijasema kama unakufa. Ila kwa mfano baba wewe mbo angalia. Wale ndugu zako ndio watu wa kuniacha nao mimi. Yule kaka yako yule. Sababu yule wale watu wa kuniacha nao kabisa mzee.
Sasa sikiza. Hebu nenda kaniletee dawa kwanza. Shika 10,000. Huko unakokwenda huko, tafutie dawa.
Kwa hiyo ukimeza hii dawa unapona.
Kaletee, fanya haraka bwana, ndio hivyo ndio hivyo. Nini bwana?
Sasa ndo nakukumbushia, lakini pale kwangu pale kuna kalamu na karatasi. Kama hivi umekaa nje una kazi ya kufanya na ushaanza kuumwa umwa, unakaa unaandika.
Sasa nakuomba nenda kachukue hiyo dawa.
Ukishaanza kunani kuumwa umwa hivi,
Nakufa.
mimi sijasema.
Nakufa eh.
Sijasema.
Watoto wana akili kweli hao? Babu kabisa.
Yaani mimi ninavyokuambia acha mapepe, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Yaani usione hizi nywele zinakuja bure, hii ni akili. Wenye akili siku zote wenye nywele, wenye vipara kama nyinyi, mtusikilize.
Lakini unafahamu kwamba mimi ni profesa, unalijua.
Kwa nini mimi nakataa? Wewe si Profesa Kipala? Yaani umeitwa profesa kwa sababu la pala lako, na pala lako kipala chako vya ulisi hivyo, ambavyo ulisi wenyewe vya umaskini, hauna hela. Sio kama kina Profesa Lipumba, wakina Profesa Medisamu, wakina Profesa Kalokola, wakina Profesa nani? Watu kibao maprofesa hapa wenye akili zao na hela zao, sio mtu kama wewe. Inabidi unisikilize mimi. Wewe unamkumbuka Tom? Unajua nchi gani?
Nasikia sijui aliendaga Ulaya sijui.
Naona sasa yuko South, kaoa wanawake 15. Wote anawalisha na kila mwanamke kampangia nyumba na kila mwanamke kamnunulia gari kwa hela yangu ya kubeti, ni mwenyewe akili yangu. Unamkumbuka nani huyu sijui Salimini Bandula unamjua? Sasa ule ndio mwiko. Milioni 100.
Wewe
Milioni mimi huyo yupo Ujerumani.
mkeko leka wewe.
Ninavyokuambia. Yaani mimi tu kwa bahati sina, sijui najiona, sijui kwa nini mimi mtu. Yaani sijui kwa nini mimi. Bahati sina, nikibeti mimi naliwa, nikiwa beti wenzangu wanakula milioni nyingi nyingi, siku za milioni 30, milioni 40 ndio basi inatokaga hizo hela. Sasa kama mkeka wako tumeangalia milioni 30 lazima itoke.
Kwa hiyo tukiweka mwanangu hii hapa hii 10,000 tutapata milioni 30.
Yaani nimekwambia hivi, yaani Man U na uhakika kwa sasa hivi yupo katika form. Game iliyopita kapigwa, game iliyoisha kasuluhu. Na hii si game hii inayokuja. Hii game inayokuja ndo ya leo hii. Nakwambia lazima ashinde.
Apia.
Mimi nakwambia Man U lazima tugee hela nyingi sana. Alafu na pointi za kutosha.
Kwa sasa tukiweka hii hapa hivi tunapata kama shilingi ngapi?
Tukiweka zile timu tano, tukimuongeza na Man U tunakula kama milioni 35.
We.
Zile zote uhakika wapo kwao.
Milioni 30?
Milioni 30.
10, 20, 30.
Hiyo inatoka milioni 30.
Apia.
Hii? Wewe unipa shilingi ngapi? 5. Milioni 5 ndogo, ongeza kidogo.
5 ndogo mwanangu.
Maliza kabisa hapo. Poa, maliza 8.
6.
6 miayusho 8, 8, ili mradi 22 nakuachia wewe. Mimi nachukua zangu 8 na mimi nafanya maisha yangu. Naenda kuoa mtoto mwanamke mwenza hata sijaoa. Na upwiru sijaoa.
Hivi. Kwa hiyo sasa anakuuliza wewe si hao majamaa zako si wako nje, milioni 22 hiyo mimi naweza kupata nyumba Ulaya huko.
Chizi kweli wewe. Sauzi unaenda unakaa miaka 40 na unarudi na chenchi inabaki.
Na chenchi inabaki milioni 22.
Inabaki. Muda game nataka ianze sasa bwana Profesa Kipala, usije nilaumu mimi.
Basi fresh mwanangu twende.
Wewe si unaingia mtaani?
Eh?
Wewe si unaingia mtaani ngo tunaondoka moja kwa moja wote.
Ah, twende tu wote moja kwa moja eh.
Tuondoke. Tuondoke. Yaani nakwambia kuna dojia zote wale wametajirika kwa ajili yangu. Wewe ndio mwenyewe. Wewe unachukulia poa.
Hey. Ah. Nina raha. Mzee, nina raha moyoni. Nina raha moyoni. Hapa mazia.
Sasa wewe unataka kuniambiaje yani? Mimi nimekutuma uende ukachukue dawa. Nimekaa pale masaa kibao, sasa nikaona ngoja nitoke hapa nje, nichungulie chungulie unatokea wapi, ndio nakuona.
Mzee wangu naomba unisikilize. Na sasa hivi sitaki kuongea kwa kuumiza koo langu kwa sababu muda wa kukaa mimi nchini umeisha. Mimi nataka niondoke. Sawa? Pesa yako ulionipa Nitakurudishia mara hizi 1, 2, 3, 4, 5, mara tano yake 50,000. Alafu nilikwambia kuhusu masuala ya kuniandika kwenye urithi. Mimi sitaki tena urithi wako. Kwa sababu mimi sio kukaa huku. Mimi naondoka. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mzee wangu ni swala hili moja tu. Nivumilie kama nusu saa hivi uwekezaji wangu. Kwa sababu ile pesa yako nimeiwekeza. Mimi ni mwekezaji. Nimeiwekeza. Ikitoka mzee wangu hiyo pesa, mimi naondoka.
Profesa, profesa, profesa. Profesa. Mbona unanichanganya? Eh?
Mzee.
Mimi naumwa au umekwenda kufanya mpango mimi nife, sio? Ili uweze kupata kulisi nyumba.
Mzee. Ah, sio swala la urithi tena, limebadilika.
Eh?
Sasa hivi urithi sitaki tena. Ninachokuomba mzee wangu ni nusu saa tu. Baada ya ile nusu saa nakupa pesa yako mara tano, naondoka kwenye kijumba chako hichi kibaya kibaya. Sasa mimi siwezi kaa. Mimi sio hapa. Mimi siwezi kaa kwenye nyumba kama hii.
Yaani unanichanganya kweli kweli mwanangu, wala sijui nini cha kufanya hapa. Mimi nafanya nini yani?
Mzee mimi
Oya mwanangu, Faza shikamoo.
Ah, nini tena?
Safi fresh. Baba, kama nilivyokuambia, Maniu na Mavi, yani bora nichukue Mavi. Narudia tena, Maniu na Mavi nikiwe pale mtoto mwanamke mwenzio, nachukua Mavi.
Kizibo, matusi. Matusi ndio kitu sitaki. Afu mambo ya kwenda kwenye kona kona sitaki. Kama umeshachukua pesa yangu, naomba nipe mgao wangu, ondoka, tuachane.
Wewe kwani hujaelewa maana Maniu na Mavi bora nichukue Mavi? Yaani ninavyokuambia hivi, wote wametiki, kasoro Maniu peke yake katufelisha. Ninavyokuambia jamvi lote katuchania yeye.
Eh?
Dakika za mwisho anakuja anapigwa chuma, tumempa shinda suluhu Maniu. Ameshindwa kujikaza mtoto wa kiume yule. Timu kubwa ina matatizo, utasema tupo katika Singida Big Stars. Ah, usilie ndugu yangu, ndo maisha. Sikia Profesa Kipala, Profesa Kipala, uwezi ukala bila kuliwa. Lazima uliwe kidogo. Ukishaliwa, ukiwa sugu, sasa nawe ndo unaanza kula. Sema Maniu tu ndo katuletea ukorofi. Maniu na Mavi, bora nichukue Mavi. Baba baadaye.
Wewe njoo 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 njoo.
Ndio babangu, ndio baba.
Mbona mimi sijawaelewa bado? Sijawaelewa kabisa. Wewe unasema Maniu na Mavi.
Na Mavi. Bora.
Bora Mavi. Alafu umesisitiza tena ukasema mara tatu umesema Maniu na Mavi. Bora Mavi. Eh?
Baba achana naye.
Mbona mimi sijakuelewa vizuri?
Baba achana naye.
Alafu umesema ukitaka kula lazima uliwe. Eh?
Ndio.
Kuliwa hii kuliwa vipi? Na huyu mtoto wangu mimi wa kiume na inakuwaje?
Sawa, ameliwa. Kwani mtoto kiume naye aliwi? Kabeti kaliwa. Yaani huyu alikuja na kishilingi 10,000 chake. Kanikuta mimi nimepoa pale. Ehe, nipo katika malengo yangu kibao na discuss na halmashauri yangu ya kichwa. Nikamwambia kuna bonge la game linacheza Maniu leo ndani na lazima tule, tunampa shinda suluhu. Timu zote zimeshinda. Ninavyokuambia kasoro Maniu ndo katunyima hela baba, Maniu ndo katunyima hela, huyu haki yake kulia, kaliwa.
Baba achana naye.
10,000 kimeliwa.
Baba achana naye.
Kusikia ipo hivi bwana Profesa Kipala. Wewe ukipata nyingine, wewe usijali utapata tu nyingine. Ukipata njoo, tunashinda. Mimi nakwambia tunakula. Huwezi ukala bila kuliwa. Mwanao kaliwa baba kweli.
Wewe hebu niambie. Hizi wewe yani kwa nini mimi nimekutuma wewe ukanunue dawa alafu dawa yenyewe hujaleta? Huyu anakuja anasema uli bila nini anasema?
Uli bila kuliwa, yani lazima uliwe.
Eh.
Yaani kama mfano wewe hapo.
So mimi sema wewe.
Baba ukiliwa lazima ule.
So mimi niliwe, uliwe wewe. Mtoto wa kiume kama wewe unakwenda kuliwa kweli?
Baba yani si unakuelekeza.
Sasa nasema hivi, nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Baba ndo naomba nikuelekeze.
Nataka hela yangu.
Baba mimi ni mwanao, tunazungumza tu.
Nakwambiaje nipe hela yangu.
Si tunazungumza baba.
Nakwambia nipe hela yangu. Nakwambia nipe hela. Njoo, njoo. Nakwambia nipe hela yangu, njoo.
Baba tunazungumza tu mambo madogo haya.
Hamna kuzungumza. Nitakuachia lazi nakwambia. Njoo. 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 Wewe unaletea mambo.